James Mwangi Gakuya, MP of Embakasi North.
It's like ready to open
Babu Owino, MP of Embakasi East.
East.
Gakuya anasema, Babu, usikubali mambo ya Linda Ground.
Sisi ni majirani.
Sisi ni majirani.
Yes.
Mbona tusifanye kazi pamoja?
Mimi naona hiyo dalili inakuja vizuri.
Mmoja governor, mwingine deputy.
Yes.
Viewers, nani governor, nani deputy? Welcome to One Bold Brain. My name is Omar Brian and I'm with Boss Jasolo.
Boss the Solo. Yes.
Nani governor?
Babu.
Nani deputy?
Gakuya.
Okay, there we have it. So Gakuya anaambia Babu, you are doing the right thing.
Yes. Yes.
You cannot support Ruto for a second term.
That's true.
Yes. Msukume gurudumu yenu vile mnasukuma, lakini at the end of it all tuungane pamoja ili tusipatie Ruto nafasi ya kuwa president.
Then ukiangalia pia vizuri, ana encourage sana Sifuna.
Yes. Yes.
Anasema ako na confidence na Sifuna kwa sababu vile hiyo gurudumu inaenda, it's like Ruto anachukua party ya ODM yenye anabaki nayo, lakini Sifuna anaenda na ODM na wananchi.
Yes. Yes. Yeah. True.
Ushaelewa?
Yeah.
Sasa Gakuya pia nimesikia hapo kidogo kidogo anaongea kama mtetezi ya wana Nairobi
Na remember Gakuya ni mwandani wa Gachagua.
kabisa.
Na Gachagua, remember, alikuwa anasema Linda Mwananchi isukume vile inasukuma na ikubali kufanya kazi na United Opposition as one.
Yes. I think hiyo request watu wengi wameifanya, but what I can advise is right, but at the right time.
Yes. Yes.
Lazima tuangalie timelines ndio.
At the right time, true. Na Gakuya amekuwa pia, Gakuya amesema wasukume vile wanasukuma, wakuje at the right time.
Yes.
Gakuya hajasema wakuje saa, amesema wasukume kwanza.
Yes.
Wasukume wapi?
Tujue nguvu ya nani iko wapi, ndio ikifika wakati wa bargaining watu wasivurutane.
Yes. Let's go to Nairobi.
Yes.
Gakuya anataka kusimama as a governor for DCP.
Yes. Yes.
Kuna another guy on DCP also anaitwa Irungu Nyakera, alikuwa PS wakati wa Uhuru.
Yes. Yes.
So Gakuya is open to Babu coming to their side.
Yes.
Unajua ingekuwa mtu mwingine angekuwa anasema hataki Babu side yao, anaweza haribu hesabu zake za kusimama na DCP.
That's true.
But Gakuya anasema Babu akuje tukuwe na healthy competition. Healthy competition inamaanisha tutaangalia nani ako strong, nani anaweza make sure hii Nairobi hii kiti inaenda kwa opposition.
If you are tunaenda nani? Yes, that's true.
Yeah.
Again, unajua kitu anaangalia kwa sentiment zake Gakuya anajaribu kusema our main agenda ni Kasongo aende nyumbani.
Yeah. Yes. Kasonga ile nyumba. Hizi vitu zingine zote tunaweza ongea.
Na kuna mahali ameongea anasema Kasongo is like allegedly amemaliza kuwa vijana, ameanza kuwa wanasiasa.
Yeah.
Unaona hiyo point?
Viewers, I want you to comment on that because for me, allegedly, I don't know.
Yes.
Okay, so viewers, I want us to go back to the main topic, which is this, the governorship for Nairobi.
Yes.
Babu Owino is on it. George Aladwa is on it. Mr.
Yes.
Evans Kidero pia ameingia ndani. Karuiru, the MP of Kasarani, pia ameingia ndani. So itakuwa na mix ya everything. Ni kama Ruto is throwing everything kuharibia Babu hii kitu.
Yes.
Si ndio?
What I can also say,
Yeah, because remember Evans Kidero is supporting Ruto.
that's true.
Yeah. So Karuiru is also a Ruto person.
Yes.
Aladwa is in ODM, which is supporting Ruto. So why should Ruto and his group have so many candidates?
Yes.
For what?
So let me tell you, these people just need to go back on the drawing board.
Yeah. Yeah, true.
One, if Ruto have many candidates in Nairobi, it's an automatic lose.
Yeah. Yeah.
Because you cannot have Kidero, you have all these, there are like 7 or 6.
And remember, tujataja Sakaja, who is the incumbent.
Yes. And just by the way.
Unless ako impeached, atakuwa viable to run.
So that's why I'm telling you.
Na sidhani kama Sakaja ni muoga kama Jalango ati ataogopa kurun kwa peke yake.
No, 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 no. Nani, Sakaja anaenda kusimama.
Yeah.
Hiyo ni Ruto number 1. Tuko na Kidero ako hapo.
Kidero, Karuiru, the MP for Kasarani, George Aladwa.
That's another guy. George Aladwa is another guy.
Yeah.
Those are 4 and many others which maybe we have not mentioned.
Four guys. Yeah.
So William will not allow these people to buy all of them.
Yeah.
If he wants to win.
They need to produce one person.
Then again, not even it's not even a matter of winning governorship of Nairobi. It's a matter of trying to collect votes for presidency also.
Yes. Yeah.
Ukikuwa na governors wengi wenye wanagongana na wanatoka side yako, pia inaweza fanya pia upoteze some presidency votes.
Watu ya presidential vote upoteze. Yeah.
So at least ukuwe na one camp, then watu wa campaign together.
You need one camp. Yeah.
Then unaweza capture Nairobi upate hata 30%.
Yeah.
Yes.
So Boss Jasolo, I'm looking at it and I'm saying if Linda Mwananchi Party and DCP and United Opposition can work together, then it's easy.
Yes. Yes.
Linda Mwananchi and DCP wachukue governor na deputy. You know power is always shared.
Yes. Yes.
Kuna Wiper hapo, si ndio?
Yes.
So Wiper maybe wanaweza sema Wiper maybe for Wiper tuletee Senate. Senate ama women rep, mlete candidate.
Unajua hii game yote kama Linda Mwananchi watakuwa wamepewa governorship na tena tuseme United Opposition imeungana na Linda Mwananchi, timu ya Sifuna, maybe kama timu ya Sifuna itakuwa inatoa presidency, then timu ya Kalonzo haihitaji kusimamisha senator, governor ama women rep, because kama Kalonzo atakuwa flag bearer, then he will not get any, awachie hao wengine.
Yeah. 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 Kama Kalonzo ndiye atakuwa the president. So aachie hao wengine hizi zingine. Yeah, true.
It makes sense.
Yeah.
So if Kalonzo atakuwa nini kama president, then there is another challenge.
President. Presidential candidate. Yeah.
Then tuko na the Kisii man Matiang'i pia is on board.
Yes. Yes.
So Matiang'i has no
The Kisii man, I don't see anything from him.
So when it comes to wakati tutakuwa tunaangalia strength ya mtu, utapata you will not qualify.
Yeah. Kisii man cannot qualify if because this election, hii election ni kama ya 2022.
You will not qualify. Yes.
Raila alifumble kupatia Martha Karua to be deputy because alimpatia juu yeye ni mwanamke, anaweza sway votes za wanawake.
Yes.
But now it, as we know, it has been proven wanawake ni wanapiganga kura sana, lakini hawapigiangi wanawake wenzao.
And Raila hawakupigia mwenzao. Then another thing, Raila risk kwa sababu alikuwa anajua ile strength yenye ako nayo.
Yeah.
So these other guys cannot risk, they cannot do the same thing Raila did because they don't have that strength.
Yes. Yeah, Matiang'i ana strong base yenye tunaweza sema ni a base.
Remember, yeah, a base.
Juu even the Kisii and Nyamira that anaclaim ako na base, niko sure Ruto akienda naye head to head, Ruto atapata 40% na yeye ako na 60%.
Yes,
I can assure you.
that's true. Yes.
Because Ruto ako na foot soldier, Osori, the guy Osoro.
Osoro. Silvanus Osoro.
Osoro, yeah, Osoro and the Zahmir and there are other guys there. Very strong guys. Wanajua kumobilize, wanajua kufanya mipango.
Yes. Wataharibu kura mingi sana. Wataharibu kura mingi sana.
Wataharibu kura mingi sana. So Matiang'i cannot be given this deputy thing because based on Kisii and Nyamira strength, unless he's bringing something else.
And then the problem is, even if you do comparison between Matiang'i and Sifuna, for example, you'll realize that Sifuna can garner votes from Western region.
Yeah. Yeah, if nationally,
Then remember, nationally, Sifuna can garner vote from Nairobi, Western, even Nyanza, everywhere.
Turkana, Kajiado, everywhere. Yeah.
But Matiang'i is not able to garner votes even from Nairobi.
I'm telling you, Boss Jasolo.
So it's going to be a very big challenge.
I'm telling you, Boss Jasolo.
Yes.
If United Opposition make a mistake of giving us a ticket of Kalonzo Matiang'i or Matiang'i and somebody else, wanaenda nyumbani.
No, no, no. They cannot.
Ruto atawashinda haraka because let me tell you, Boss Jasolo, Matiang'i ako na what we call baggage.
There is no mistakes here. Yes. Yes.
Remember Raila alianguka kura 2022 because of garbage ya baggage.
Yo. Baggage ya Uhuru.
Anabeba mzigo ya Uhuru.
Yes.
Kila kitu mbaya yenye Uhuru alikuwa amefanya iliekelewa kwa Raila na ikamweigh down.
Yes. Yes. Yes.
Yeah. So Matiang'i when he was Minister of Interior, hizi tear gas tunalia, alichapa watu.
So
The twins, you remember the twins?
na kuna allegedly
Unaona the twins wenye polisi waliua?
yes.
It was during his time.
Yes.
So many things happened during his time.
Then kuna mambo mingi hata ya mambo ya Yala, River Yala.
Land grabbing, akona land grabbing, River Yala. So I think Matiang'i can be help you to mobilize these votes, but hamwezi mweka kama the picture of your formation.
Yeye anaweza saidika tu akuwe tu somewhere, but
Utapewa CS ama prime cabinet somewhere, lakini
hapo president and deputy itakuwa amekuja na baggage yenye kuwakanyaga ni rahisi because Ruto will have something to say about.
I think it's too much baggage to say about him.
Tunataka mtu mwenye anasimama pale ni mtu mwenye Ruto hawezi attack.
Yeah, you even saw when Ruto was alikuwa analeta Jalango.
Yes.
Like ajui anataka Sifuna na nini. Unaweza sema nini mbaya kumhusu?
Hawezi attack. Hawezi attack. So but if you bring Matiang'i, it's like Ruto against Ruto.
Ana baggage. Yeah.
Kuna kitu yenye Ruto anaweza kuongea kuhusu Ruto na Ruto, you see that? Matiang'i is like Ruto.
Yeah, and Matiang'i ajui hiyo siasa.
Ajui hiyo siasa.
Yeah, siasa yake inataka kujifanya ati yako ni siasa yake ni kama ya kazi.
Ya white pamba. Yeye ni ya
Ati anasema, "Oh, tutafanya nini?" Ah, hajui kucheza rafu. But Sifuna ameonyesha anaweza cheza game zote.
anatoa makucha vizuri, then anajua mahali atakanyaga.
Yeah.
Then is the good thing with Sifuna is he is always informed.
Yeah, Sifuna is bold and informed.
Always informed. If there is something, he knows what to say, when to say.
Yeah. And he know what to say. Anajua nini ya kusema. Matiang'i hajui kitu anasema. Yeye anadhani ati kila wakati tunataka tu kusikia vitu ati I will do, I will do, I will do. When I was Minister of Interior, when I was what.
No, we don't want hiyo ilishafanyika.
Hatutaki hiyo nonsense.
Sasa tunataka way forward.
Yeah. So I think if Linda Mwananchi Party can, Kalonzo can get maybe the ticket, Linda Mwananchi get the deputy, Babu gets the governor, Gakuya or Irungu.
Yes.
I think Irungu can be a good deputy than Gakuya. Gakuya tunaweza mwambia mzee, rudi Embakasi North.
Then another thing, all this,
Yeah. Gakuya arudi Embakasi North, hii kitu akichukua atapewa CS. Acha wasiwasi.
that's good. Then another thing, this thing also depends on timing.
Yeah. Timing is key.
Time inakuja huko mbele, maybe 6 months later you realize that Matiang'i is not relevant.
Yeah. He will not be.
Then again, we have proposed Kalonzo maybe if he can be the flag bearer. But Kalonzo nowadays amekuwa weak.
I think, Boss Jasolo, let me tell you.
Amekuwa weak sana.
Let me tell you, Boss Jasolo.
Yes.
2002, Kibaki, he was not a strong candidate.
Yes. Yes. That's true.
Yeah. But alibebwa.
But people pushed, alibebwa kila kitu.
Raila and some other guys walimbeba.
Alimbeba, mbeba, yes.
Yeah, the Charity Ngilus, the who, the who's walimbeba.
The Saitoti, yeah.
So Kalonzo unaweza mchukua if you are a good politician and you are making Unapiga hesabu za 2032, then unataka uingize Kalonzo 2027 so that 2032 ikifika unampiga proper.
Umtoe.
Unajua the moment Kenyans make Ruto one term, 2032 hataogopa ku make Kalonzo one term.
Oh, itakuwa rahisi sana.
Yeah. So if you were a clever politician, unataka Kalonzo achukue hiyo kitu.
Because we know the reason why unaweza taka Kalonzo, because that's the person we are sure Gachagua ata support. Then we need central votes and Kamba votes.
And Kamba votes. Hiyo tumelock 5 million hapo.
Umelock 5 million. Then again come back to Nairobi.
Yes.
So Nairobi also tuko na 2 million yenye Kalonzo pia kuna control fulani.
Nairobi kuna 2 million nyingine. Yeah. Mombasa pia.
Tunataka Mombasa.
Yeah, Mombasa pia.
Ushaelewa?
So we need yeah, we need yeah.
Sasa hii game plan, even if he's weak, but he has his people.
Yeah, and people are loyal to him, you know?
People are loyal to him.
His people are loyal to him. Unajua even when Martha Karua was made the deputy, Raila lost most Kamba votes.
Yes. Yes.
Juu watu wengi hawakupiga kura in Kamba areas.
Yes. Because hawakuwa na mtu wao pale.
So I think having Kalonzo as a flag bearer inaweza hata kupatia another 3 million.
Yes.
Ukiongeza 3 million kutoka Central, uko tayari unacheza 6 na hujakuja kuchukua 2 million za Western.
Because Central, we need like 40%.
It's around 4 million. So
So it's around 4 million. In this 4 million, if you get to 1.5, we can win the election.
no, Central we cannot be talking about 1.5. Central tunaenda tu Ruto anaenda kuchukua 1 million yenye Raila alichukua, sisi tunachukua tatu.
Yes.
Kama mimi I'm talking about as if I'm the one who is deciding for people of Central.
I love very confident.
People of Central, please leave a comment and tell us who are you voting for 2027 between Kalonzo and Ruto.
I love you guys gonna try. You guys try to vote for Kalonzo bana. Bwana alipita katikati bwana akasaidia Kibaki pale bwana.
Because
You can mrudishe mkono bwana.
yeah.
Yeah.
So viewers, please subscribe, like and share. This is the heartbeat of political analysis, and we bring you analysis each day of the week. Boss Jaswell, maybe a final word on the Gakuya. Kitu Gakuya amesema. Kama Gakuya ako tayari kufanya collab.
First, nimefurahi sana Gakuya is a politician mwenye ameshaona mbele.
True?
Main agenda ya Gakuya anatetea wana Nairobi, na tunajua vizuri kwa cabinet CSS wa William Samoei Ruto, Nairobi and didn't get there short.
Yes.
Hawana cabinet huko, na mwenye aliwekwa hapo kama mwenye anarepresent Nairobi ni Mkalenjin. Sasa tunajua.
Who are you talking about? Boss Jaswell, just tell the viewers what you are saying. Hizi vitu za kugo around the corner.
No, I'm not going around the corner.
Who are you talking about?
We know somebody who was appointed as a CS for Nairobi, mwenye ana represent Nairobi ni Mkalenjin.
Who are you talking about? Who?
You go find out.
But Kalenjins are in Nairobi. Boss Jaswell are being tribal.
They are like 1%. I'm not tribal.
You're being tribal, man.
They are the people who are being tribal. Eh?
Okay.
So Gakuya ni mtetezi wetu, na tukiungana pamoja na Babu Owino pale, whatever we will decide, tuko pamoja.
Boss Jaswell anasema kwa hiyo meza. Viewers, give us your comments. What do you think on Gakuya and Babu collaboration? Thank you for watching.
Thank you for watching.